Saizi ndo aha, sorry, sorry, sorry. Pole. Pole madam.
Mm.
Anyway, wacha tuanze tena topic. Sorry, kuna kitu kimeenda hitilafu kiasi. So, leo tunataka tuongelele kuhusu ni mwanaume kwa nini anafika haraka kileleni, yaani anakuwa anachoka haraka kitandani, hakuridhishi wewe kama mwanamke ama wewe kama mpenzi wake pale nyumbani. So kwa majina kwanza, mimi ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao hamnijui. Pia tuko na channel, tuko na page Betty Chanzi, Betty Katuku Chanzi iko kwa Facebook. Huyu ni mgeni wangu leo nimemuita, yaani tujaribu kuweka hii topic ndio wamama wengine waweze kuelewa pale nje ni nini mnakosea, ndio mabwana zenu wanatoka nje. Yaani ye anakukuta pale nyumbani, anakuona hauna ile motisha ya kumkaribisha, ya tabasamu, yani hauchangamki.
Hauchangamki, eh?
Mwanaume nilisema kwanza, first of all, mwanaume ni kama mtoto.
Kabisa kabisa.
Sasa ni kitu gani ambayo inafanya huyu mwanaume wakati akienda kutomba mwanamke
Mm-hmm.
anamwaga na hiyo story ndo ishaisha mpaka kesho nyingine?
Ah, sasa ya itakuwa hivyo, itatendeka. Wewe pia ukienda
Tusikize kwa makini.
tuseme wewe ni mwanamume umekwenda kwenye kumwona mwanamke, kwanza ukiingia kwenye rumu harufu ipo.
Ehe. Ehe, kuchafu yani.
Ah, aha, mwanamke mwenyewe yuwatolea suruali kwenye blanketi, yuwazima taa.
Ehe. Ehe. Aise, nilisema taa zisizimwe.
Hapo sasa itakuwa vipi? Itakuwa vipi?
Mkifanya tendo la ndoa kwanza taa huwa isizimwe.
Aya, suruali yenyewe umeivaa haileti motisha, nguo yenyewe umeivaa mwanaume akiingia haileti motisha, chakula chenyewe umekiandaa cha jioni hakileti motisha.
Aise,
Utapata vipi utoshelezaji kwenye kitanda?
haitawezekana.
Hapo sasa ataingia yuwataka maliza taka shughuli ile, lala ajiondolee.
Hapo mwanaume atatoka nje aende ajipumzishe.
Ama upande mwingine stress. Sasa inatakikana ujue mwanaume wako wakati huu ni wakati gani wake, utamsaidia vipi ili na wewe upate hali yako vile inatakikana, utamfanya vipi akutombe vizuri usikie utamu.
Yeah.
Sasa vile nakwambia stress hiyo ya kwanza, kulingana mimi vile ninajua.
Yeah. Stress.
Ukirudi upande mwingine, ulimpikia chakula gani? Kwa sababu kuna vyakula vyamfanya mwanamume akatomba vizuri.
Chakula gani? Akuwe na nguvu. Ehe.
Akili imetulia, tumbo imetulia, kila kitu kiko sawa.
Ziko sawa.
Hata kama hana hela mfukoni, lakini amelindwa sawa sawa, mboo yaamka.
Amelinda ya simama. Na hapo ndo kitu cha muhimu.
Aha, lazima, kwa sababu ikifika wakati ule una moto, lazima ujue utafanya vipi ukapata ukatuliza mwili wako.
Muhimu. Shughuli muhimu hiyo Betty.
Shughulika jikoni vizuri, shughulika kwenye kitanda vizuri, kila mahali.
Wamama mpo. Eh.
Ha, suruali yako kama unaitoa wajua ni suruali ambayo mwanaume akiona ishashtua ambayo imesimama.
Inashtuka.
Nguo yenyewe ya kulala, wewe mwenyewe jua walala na nguo vipi. Usiende ukachukua kile kitroza kyako na ki-t-shirt ile imebana ya kitambo ile, ama baika.
Kasuka kale ka jeans kakubana kale ama baika.
Haya, wengine wameshinda na baika mchana mzima, wameenda wamelima nayo, wameshinda nayo, hawatingia nayo kitandani ajifunike blanketi.
Siku hizi wanawake wanavaa na mabaika. Na hiyo ndo atalala nayo. Eh.
Ikifika wakati wa kufanya ngono, mwanamke yuatolea ile baika kule ndani kwa sababu yuogopa mwanaume ataona panti na uchafu katikati. Sasa wanawake pia muwe wasafi, ukijipanua hivi mwanaume anasikia harufu nzuri, atakutomba muda mrefu, utaenjoy.
Tuko sawa?
Yeah, hapo sasa. Lakini kama ni upande wa stress, wanawake mzoee, kwa sababu kuna wakati mwingine mwanaume hajiwezi, hana mapato mazuri, maybe familia inampatia stress.
Yeah. Yeah.
Sasa mwanamke, wewe ndio uti wake wa mgongo, mfanye atulie, kwa sababu wewe ile stress inaweza kachukua mwezi mzima, lakini mwanamke wewe saa zingine wahitaji, na mwanaume lazima umsaidie kutulia akili. Sasa wewe ni utumie ujanja wako kama mwanamke. Kuwa msafi, nyoa, suruali nzuri, kitanda kuzuri kusafi, chakula muandalie hata kama hajawacha. Nenda kakope samaki mpikie.
Basi uone haya mapenzi venye yatanoga.
Aha, wakati huo sasa ni wewe wahitaji, sio yeye. Afanye ile ngono vizuri, hiyo ni surprise sasa.
Hiyo inaitwa surprise. Yeah, hiyo inaitangwa surprise.
Ehe.
You are surprising your man.
Hiyo ni surprise.
Siku hiyo ukitaka kutoba basi vizuri.
Lakini sasa naye, ehe, lakini naye pia kuna wanaume ambao hawataki kufanya mazoezi. Waona, waweza kumpatia chakula kizuri, ukaandaa kule kwenye kitanda kuzuri, kila mahali kuzuri, lakini akiingia pale ni wachapa chap chap amemaliza.
Anatoka.
Waona sasa.
Swale hajafanya, maybe hafanyi mazoezi, maybe mwanaume mwenyewe yuko wiki. Sasa mwenzangu, sijui wasema vipi hapo.
Sasa mimi nataka nimsaidie mtu kama huyu.
Mhm.
Kwa maoni yangu ni kwamba first of all, mwanaume ukienda kitandani wakati ule ambao unataka kufanya lile tendo la ndoa, hakikisha uko na jagi la maji ama chupa ya maji, kwa sababu wakati ule ukikunywa maji, ile pressure, wakati ule ukifanya tendo la ndoa huwa uko na moto, unataka uende haraka haraka ili umwage upumzike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wakati ule ukifika katika ile unaona either sperms zinakuja ama yale maji ya kiume yanakuja, tafadhali relax first, jitupatie dakika kama moja, inuka pale mahali, usiende ukaachilia.
Mhm.
Jaribu kujikaza, nilisema unainuka kwanza kama dakika moja, kunywa yale maji and then go back. Yaani usimuonyeshe kwamba huyu mwanamke unataka kumwaga.
Mhm.
Lakini ile wewe mwenyewe wakati ule mwanaume anafanya tendo la ndoa, huwa kuna ile nguvu anazisikia zinakuja.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndo wakati anatakikana unasimama kwanza kidogo, unajipatia nafasi ya kupumzika ili usimwage haraka, ndio muweze kuenjoy ile tendo la ndoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu unakunywa maji yako and then unarudi, ile temper inashuka chini.
Okay.
Tumeelewana?
Mhm.
Kuna nyingine wakati ule, kwa sababu uti wa mgongo pale kwa mwanaume, mshipa wa mwanaume wa sperms huo uko pale chini ya matako.
Mhm.
Ndani pale kuna kamshipa fulani, sijui kanaitwaje kizungu, lakini hako kamshipa wakati ule ambao utakuwa unamtomba mwanamke spidi, alafu sasa umebana matako, una wakati ukibana tu hivi matako zile zitakuwa kwa sababu umegusa ule mshipa pale, sperms zinaenda churu, zinazitoa, ushamwaga huku mwaga.
Hapo
So what means is wakati ule ambao utakuwa unajisikia, usiende spidi ya kwamba unataka umwage, achilia matako, achilia matako vizuri, relax, eka miguu yako kando and then unaendelea kumtomba ule mwanamke polepole.
ushamwaga. Mhm. Aha, style pia style. Aha. Mhm.
Utajisikia tu sperms zimepanda juu and then you continue.
Mhm.
Jipatie dakika kadhaa, ukijisikia zinakuja unafanya nini?
Mhm.
Not unless wewe mwenyewe ni mzee wa kuchoka haraka, maanake kuna watu wengine wavivu, yani nyinyi ni wavivu tu,
Naturally ni wavivu. Naturally yani mchezo huo yani wako chini.
ni wavivu tu. Sasa mnajikuta unajiachilia.
Ah.
Wakati ukijiachilia zile sperms zinarudi na utaenda like kama like 30 minutes hapo, and then baada hapo ndo utamwaga.
Mhm. Mhm.
Yule bibi yako ataridhika.
Vizuri kabisa.
Wanawake sasa, nisiongee sana kwa wanaume.
Mhm.
Mwanamke ataekana ajifundishe, jamani, kitandani msikae kama magogo.
Hapo mwenzangu hapo.
Dada, yani mwanamke anakwambia yeye yuko kitandani.
Pande huo. Ah. Mm.
Sasa ni mwanaume yeye ndiye anemgeuza geuka hivi.
Mm. Ah, wengine wasonga nywele.
Jamani, hebu fanya hivi.
Wasonga nywele kama usingizi ulikuwa umepeleka asonge nywele, hata wakati mzee atamaliza hajui alimaliza saa ngapi. Usingizi huo ushampeleka yuang'orota.
Yuangorota.
Wenzangu we, msifanye hivyo. Mambo haya ni matamu, ukiamua mwenyewe kuyafanya matamu yatakuwa matamu, ukiyaharibu mwenyewe yatakuwa mabaya.
Jamani, kutombwa ni kutamu. Kutombwa ni kutamu mpenzi.
Ni kutamu nakwambia, ukikutayarisha utaenjoy.
Aha. Usikia.
Kutamu kweli kweli. Mm.
Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana, na masomo tutaendelea baadaye ama wakati wote ule. Uko na swali lolote, namba yangu iko pale chini, kuna video ziko huko chini kabisa, na ukitaka maswali yote yale ambayo unataka kuniuliza nitakujibu. Najibu watu wengi, nasaidia watu wengi kwa maoni tofauti tofauti. Kuna mimi si perfect, lakini najaribu. Pale ambapo najua nitajibu, pale ambapo sijui nauliza mwingine anaweza kunipatia jibu, tunaweza kukamilisha. Ndoa zidumu, ndoa tuzisimamishe, tuzitengeze.
Ndoa zitengezeni wanawake.
Wanawake, mwanamke wewe ndio utakayetengeza ndoa yako, na wewe ndio utakayevunja ndoa yako.
Mhm.
Na yule mwanaume ukimchukulia kama yai, basi yule mwanamume ni wako
Mhm. Aha. Hata wasema hivyo, mwanamke mjinga yuwavunja ndoa yake na mikono yake miwili.
mwenyewe. Jamani, nawapenda, ndo sababu nikaletea mgeni huyu.
Aha.
Mwasikiaje haya maneno? Makungwi, makungwi wengi huku.
Matamu.